Sasa kuna watu wengine kama Chadema, wakati Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, alivyokuja na zile R 4, aliaccommodate kila mtu waje walete maoni yao. Wenzetu hawa demokrasia ni mpaka pale wanayoyataka wao yakubaliki, yanayotaka wao yakubaliki. Na mnakumbuka wakati ule Mheshimiwa Rais ameunda kikosi kazi, aliita vyama vyote. Chadema waligoma, wakasema wao wanataka waende peke yao, lakini na wao walikuwa accommodated. Lakini kuna mambo ambayo wamekuwa wakiyalalamikia ambayo kimsingi hayana mantiki kwa katiba tulionayo. Katiba tulionayo wanalalamikia kwa mfano mambo ya mgombea binafsi. Sheria iliyopo inayomkataa mgombea binafsi ilitungwa kwa mujibu wa bunge na ule ni muhimili unaojitegemea. Lakini hivi ni vitu ambavyo wanataka kuvileta sasa wakati chaguzi zote tunazozifanya tunazifanya kwa katiba iliyopo. Kwa hiyo ni hoja ambayo na yenyewe haina msingi. Na hoja nyingine ambayo wamekuwa wakilalamika sana na wanapenda kulalamika na mtawasikia wanaendelea kulalamika ni hoja ya mgombea kutangazwa baada ya kupata asilimia 50 plus. Lakini Watanzania mnaonisikiliza na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, Tanzania hatujawahi kuwa na rais ambaye hajapata asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo hii hoja nayo haina mashiko, kwa sababu miaka yote marais wanaochaguliwa katika nchi hii wanakuaga na zaidi ya asilimia 50. Kutaka rais kuapishwa baada ya siku 14 badala ya siku 7. Hii nayo wenzetu wa Chadema, kwa sababu wamekuwa lialia sasa hivi, ni kama vile wanataka wapate muda wa kuleta fujo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo siku 7 bado ni mwafaka mpaka katiba itakapobadilishwa. Ni kwamba wanataka wapate muda wa kuleta fujo, kusiwe na utengamano, kwamba rais nchi iwe na vacancy ya yani kiti cha urais kiwe kitupu, jambo ambalo lilo sawa, ni kujaribu kuiga kwenye mataifa mengine. Kwa sisi kwa kacha, mila na desturi tulionayo ni kitu ambacho hakina mashiko, ni kujaribu kutaka huruma kwa wananchi. Wana ajenda nyingine ambayo nayo wanapiga nayo kelele sana ni juu ya kuwa na wabunge wawili wawili. Wanataka katika kila jimbo kuwe na wabunge wawili wawili, yani mwanamke na mwanaume. Hii ni ajenda nyingine ambayo nakumbuka rafiki yangu Mnyika aliwahi kuisema sana kwenye kikosi kazi na ilikataliwa pale bungeni katika mapendekezo Dodoma. Na jambo lingine ambalo wamekuwa wakipenda kulilalamikia na wataendelea kulilalamikia ni matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Katiba yetu ya sasa haijaruhusu matokeo ya rais kuhojiwa mahakamani. Ni mpaka mambo yatakapokuwa yamebadilishwa. Na kimantiki hizi hoja zinapigiwa kelele huko haimaanishi au ni kama vile wanataka katiba ianze kuandaliwa leo kusudi uchaguzi unaokuja mwakani hiyo katiba wanayoitaka iwe imesha tengenezwa, jambo ambalo haliwezekani. Kwa hizi ni hoja ambazo wanapiga kelele hasa baada ya kupata aibu kubwa kushindwa kwenye uchaguzi kwa sababu hawakuandaa.